Mwakang'ata. Mheshimiwa Bupe.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza maswali. Kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Rukwa, naomba swali langu namba 115 sasa lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Silinde, majibu tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Rukwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Kilando Korongwe ina urefu wa kilomita 35. Matengenezo ya barabara hii yalianza mwaka wa fedha 2017-18 kwa kuanza na usanifu wa barabara yote ya kilomita 35 na usanifu wa daraja moja la mita 40 la mto Kavunja. Usanifu wa madaraja mawili yenye urefu wa mita 12.6 kila moja. Na aidha katika mwaka wa fedha 2016-17 TARURA ilifungua barabara ya Kilando Kazovu yenye urefu wa kilomita 22 iliyotengenezwa kwa gharama ya shilingi milioni 108.37 katika mwaka wa fedha 21/22. Kiasi cha shilingi milioni 11.4 zitatengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara yenye urefu wa kilomita 11.4. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2018-19 serikali ilianza ujenzi wa daraja la mto Kavunja lenye urefu wa mita 40 kwa gharama ya shilingi bilioni 1.76 na shilingi milioni 954.70 zimeshapokelewa na ujenzi unaendelea, ambapo daraja hili linatarajia kukamilika mwezi Disemba mwaka 2021. Vile vile katika mwaka wa fedha 21/22 daraja hili litatengewa kiasi cha shilingi milioni 500. Mheshimiwa Spika, aidha serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara na madaraja yaliyobaki kwenye barabara ya Kilando Korongwe kulingana na upatikanaji wa fedha ili kuondoa changamoto ya usafiri kwa wananchi wa Kazovu, Kitete na Korongwe wilaya ya Nkasi.
Kwa majibu hayo Mheshimiwa Bupe ameridhika. Oh, una swali la nyongeza eh?
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa, naipongeza serikali kwa kutenga kiasi cha shilingi bilioni 1.7 kwa ajili ya barabara hiyo. Lakini barabara hiyo imechukua muda mrefu sana Mheshimiwa Spika, ni zaidi ya miaka 5 haijatengenezwa kabisa, na barabara madaraja yote yamekatika kabisa kabisa Mheshimiwa Spika. Wananchi wa kata ya Isaba, Kazovu, Bumanda, Korongwe, Katete wanapata tabu sana Mheshimiwa Spika wakati wanapotaka kwenda kupata huduma za afya katika kata ya Kilando. Sasa nataka kujua ni sababu zipi zimepelekea kusimama kwa ujenzi wa barabara hii? Swali la pili, je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kuongozana na mimi mguu kwa mguu kwenda kuona tatizo lililopo katika wilaya hiyo? Asante.
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa David Silinde, Naibu Waziri TAMISEMI.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza tunakiri kabisa kwamba sababu kubwa ya kuchelewa ama kutokukamilika kwa wakati kwa barabara hii kwa muda mrefu ni kutokana na kuwa na bajeti finyu. Hivyo tumeendelea kufanya matengenezo ya kawaida kwa kipindi hiki ambacho cha miaka hii ambayo Mheshimiwa mbunge alikuwa anaieleza. Lakini Mheshimiwa Spika, tuahidi mbele ya bunge lako tukufu kwamba serikali bado itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya barabara hii kwa ajili ya kusaidia wananchi katika maeneo hayo. Lakini jambo la pili, kwa sababu ya kazi nzuri anayoifanya Mheshimiwa mbunge ya kuwapigania wananchi wa maeneo ya Nkasi pamoja na mkoa mzima wa Rukwa, na najua kila siku amekuwa akitukumbushia katika ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye barabara hizi, ni mwahidi kabisa mara baada ya bunge hili tutaongozana mimi na yeye tukawasikiliza wananchi na kupatia ufumbuzi barabara hizo.